Mi ndo maana kila siku nakwambia ishi na watu vizuri, Mbagala sio tauni. Nilisema sikusema, ila hatimaye yametimia, na niliwahakikishia kwamba ipo siku nitatafuta, nitahakikisha nafanya kila linalowezekana tuipate akaunti ya mtoto wa presenter wa Wasafi ambaye it's Aliyah, baby mama wa Diamond Platnumz, lakini ni ex kwa sababu sasa hivi Diamond ni mume wa mtu, mume wa halali, mume wa binti Zuhura binti Zuchu. Of course ni kwamba ni kufahamisha tu kwa uwazi kabisa, mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment hakika nimeinasa na kuipata picha halisi halali, akaunti kabisa official ya mtoto wa Aliyah pamoja na Diamond. Na huyu si mtoto tu wa Aliyah, bali anaitwa Jasmine J. Diamond hivi sasa anaitwa Baba J, Baba Jasmine. Huo ndo ukweli, huo ndo uhalisia. Yaani Aliyah amejaribu kuficha sana, kwa sababu aliyetengeneza maisha haya ya ukimya wa kuto kujulikana mtoto huyu hadharani ama public ni kwamba Aliyah ndo aliyetaka maisha ya usiri baina ya yeye pamoja na mtoto wake, na ndo maana pia tumekuwa hatufahamu vitu vingi kutoka kwa Aliyah, licha kwamba ni presenter ambaye ni star, lakini personal lifestyle yake amekuwa akiishi kwa kutotaka public sana na kutotaka watu wajue kuhusu maisha yake binafsi. Kwa ndo maana pia ikawa ni wazo lake la kufanya mtoto asijulikane wa Diamond sura yake wala akaunti, lakini amejaribu kweli kuficha, na ni kweli amepambana sana mpaka mwisho wa siku tunakuja kumjua mtoto akiwa tayari ameshakuwa mkubwa na akaunti tayari tumeshaweza kuifahamu. Ni kwamba ukisearch tu Jasmine, yani akaunti yake unaiona na picha ambazo zinakuwa zimeweza kupostiwa, basi utanielewa tu na hata unavyoweza kumuona. Hiyo ni sura ambayo unaona kabisa kwamba kuna uhalia mwingi alafu kuna udiamond mwingi, licha kwamba mtoto bwana amekopi na kupesti kwa mama yake mzazi. Yani kama ni kwa Diamond basi amechanganya tu kidogo, lakini ukweli ni kwamba Jasmine amefanana na mama yake. So nafikiri cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment na